Kuwa single ni zawadi ambayo Mungu amekupa, ambayo amekupa extra, haukustahili. Kwa sababu kuna watu ambao wamefia kwenye mahusiano ambayo hayana hata maana. Kuna watu leo ambao wameolewa na watu ambao hawana maana. Lakini wewe Mungu leo amekupa zawadi ya kuwa single kwa sababu anataka uembrace singleness yako, ufurahie muda wa kuwa single, ujitambue, ujitathmini. Nataka tu kumwambia mtu kwamba tabia nzuri zinatengenezwa na tabia mbaya vile vile zinatengenezwa. Kwa hiyo Mungu amekupa singleness season yako utumie kwa ajili ya kutengeneza tabia zako nzuri na tabia zako mbaya. Ni muda ambao unatakiwa ujitathmini, nini ambacho unapenda, nini ambacho hupendi, mahusiano yako binafsi na Mungu na kila kitu. Kwanza namshukuru my daughter Miriam Makeup Tutorial kwa kuruhusu tutumie video zake kwenye video yetu ya leo. Kwa hiyo video yetu ya leo inasema kwamba binti uliye single, oga, vaa vizuri, kula vizuri. Kama Mungu amekupa maisha, just do it. Unajua, enjoy maisha yako ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu kuna watu ambao wanatamani kuwa na maisha kama yako. Sio tu financially, hata spiritually, emotionally, physically wanatamani kwamba wangepata nafasi, wangetumia hayo maisha vizuri sana. Kuna watu ambao tunafikiri kwamba kuwa single ni kwamba kuwa laugh all the time. Yes, unaweza kuwa na muda ambao unakuwa laugh, maybe uko nyumbani. Kwa watu ambao mnapenda kudress better mkiwa nyumbani, it's okay. But for me, nikiwa nyumbani, I dress the way I want and I want to be comfortable. Lakini hakikisha kwamba ukiwa unatoka au unaenda sehemu, oga. Okay, oga, vaa vizuri, paka mafuta, paka marashi, nenda. Mtu mwingine atakwambia marashi is not biblical. Jamani, tunamuona Malkia Esther kabla hajaandaliwa kwenda kwa mfalme kusoma ni kitabu cha Esther sura ya 2, aliandaliwa. Unaona? Aliandaliwa, walikuwa ni lazima wapakwe mafuta ya utakaso na lazima wapakwe manukato. Kwa hiyo usiseme kwamba oh, unajua kuna pastor aliwahi kuhubiri mafuta, sijui kupaka mafuta, sijui kupaka perfume ni dhambi. No, don't do that. Soma Biblia yako mwenyewe. All the time nasema hiki kitu. Soma Biblia yako mwenyewe uelewe nini Mungu anachotaka kutoka kwako. Na leo tutatumia kitabu cha Ruthu sura ya 3 mstari wa 3. Biblia yetu inasema, basi wewe oga, ujipake mafuta, jivike mavazi yako, kisha anasema kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule ila atakapokwisha kula na kunywa. Naona haya ni maneno ya Naomi aliyokuwa anamwambia Ruthu kwamba aoge, avae vizuri, ila alivyokuwa anaenda kuonana na Boaz. Aoge, avae vizuri, aende kwa Boaz, lakini asijioneshe. Unaona, alimwambia hivyo. Kwa hiyo na sisi tumepata point hapa ambazo zinaweza zikatusaidia, japokuwa sisi hatuendi kwa Boaz, tunamsubiria Boaz. Kwa sababu Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema. Inawezekana kwa kipindi kile huu ndio ulikuwa utamaduni wao, lakini kwa sasa hivi sisi ndio tunaotafutwa, sisi hatumtafuti mtu. Na Ruthu akumtafuta Boaz ila alitafutiwa. Unaona, kwa hiyo scenarios zinawezekana, lakini ni hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijua binti ambaye uko single ni kuoga. Jamani, watu wengi sana we don't like to be smart. Tunahisi kama tukiwa smart sijui kama tunajionesha, I don't know, kama tunaonesha watu wengine. Hii tabia iliwahi nipata hata mimi. Mimi simwambiagi mtu kitu ambacho sikijui. The moment ambayo nilianza kuwa sasa single na maisha yangu nini, nilikuwa kwa kweli sipendi ku dress up kwa sababu nilikuwa nasema nikivaa vizuri namvalia nani? Haumvalii mtu, unavaa kwa ajili yako mwenyewe. Oga, vaa vizuri. Kama una skin care routine, weka skin care routine yako. Kama hauna skin care routine, oga, nyosha nguo zako. Unaona, oga vizuri mwili wako, nyoa nywele zako vizuri kama unanyoa, kama unasuka, hata kama ni za mkono, suka nywele zako nzuri ambazo hazijafumuka fumuka. Jamani, muonekano unamata. Kipindi ambacho tunamsubiria Boaz, muonekano unajalisha. Na ndio maana Yakobo alivyomuona Raheli, alimuona ni mtu ambaye anavutia kwa sababu she was smart. Apart from kwamba alikuwa mzuri, lakini alikuwa ni msafi pia. Kwa hiyo usafi wa kuoga ni jambo la msingi. Sio unakuwa tu mchafu, unanuka nini. No, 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 no. Oga. Lakini pointi yetu ya pili, upake mafuta. Jamani, mabinti wenzangu, jamani, tujitahidi sana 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 kupaka mafuta. It means kwamba sio mafuta tu ya mwilini, hata mafuta ya rohoni. Unaona? Hapa inakuja mara mbili, hata mafuta ya rohoni pia. Lakini hapa leo tunazungumzia mafuta ya mwilini. Oga, paka mafuta. Paka mafuta, nunua hata kama lotion yako ya 2000, 5000, nunua, paka mafuta. Kama wewe sio mpenzi wa lotion, nunua mafuta yako ya mgando, paka mafuta vizuri, ngozi yako iwe inanawili.
Sio ngozi yako imechorwa madaftari miguuni, unajua hivyo unasema I'm single, I'm just waiting for my future husband. Jamani, tumesema physical attraction inachangia mtu kukuona. Though mtu anaweza kukuona spiritual, lakini physically pia you have to be smart. Paka mafuta yako vizuri, chana nywele zako vizuri kama tulivyosema, paka nywele zako mafuta, hata kama ni fupi, hata kama hazina dawa, hazina nini, paka nywele zako mafuta, paka mwili wako mafuta. Na sisemi hapo kwamba mimi nimekamilika kwenye hizi kategori zote, lakini I'm still learning, na nimeona kwamba kama najifunza na mimi lazima niwaambie watu wengine wajifunze. Paka mafuta yako vizuri. Kuna watu ambao wanaweza kukuinspire kama wewe ni msichana Mkristo ambaye umeokoka na uko kwenye journey yako, ni single, nenda kwa Miriam Makeup Tutorial, atakuinspire. Unajua ni mtu ambaye she's very smart, unajua kuanzia Instagram yake, YouTube yake, very smart, hard working woman. Hivyo nenda kwenye page yake. Sijui watu wengine kwa sababu sina interaction na watu wengi sana, lakini for this girl nitaweka hapo link yake. Unaweza ukaenda ukamfollow, ukaona, ukafuata advice mbalimbali. Lakini kitu cha tatu, jivike mavazi. Most of the time wasichana wengi ambao tuko single tuna tatizo moja hivi, kuvaa vibaya. Na tunasingizia kwamba oh, unajua mimi kuna nguo ambazo there's some types of clothes siwezi kuvaa. No my dear. Hata kama huwezi kuvaa nguo za aina fulani, nguo hizo hizo ndefu unazovaa, je, ni nguo za muonekano wako? Zinaendana na body type yako? Unavaa tu unaunganisha top, blouse, havieleweki, viatu vibaya. Because unasema oh, mimi nimeokoka, niko busy kumtafuta Yesu. Ni kweli uko busy kumtafuta Yesu, lakini tunamuona hata hapa Naomi alimwambia Ruthu kwamba vaa mavazi yako, jivike mavazi yako. It means kwamba mavazi masafi ambayo yanavutia. Usivae tu ovyo ovyo, vaa mavazi masafi ambayo hata mtu mwingine akikuona anajua kabisa this girl anajichukulia serious, and mimi napaswa nimchukulie serious. Nataka tu niwaambie wasichana wenzangu kwamba the way unavyovaa nguo zako unajitambulisha kwamba wewe ni nani, na unajitambulisha kwamba watu wakuweke kwenye category gani. Japokuwa watu wengi tunakataa, oh, unajua mavazi hayajalishi, yanajalisha. You have to understand that. Mimi nimegundua hiki kitu since I started dressing in a certain way. Kuna watu ambao wanani address vizuri mpaka muda mwingine unashangaa. Yaani unashangaa mtu anakuaddress vizuri, mambo, unaendeleaje? Unajua ile sio kama ile zamani, unajua una dress, unajua yaani unaonyesha kabisa kwamba wewe ni attention seeker. Watu wakikuona be like miluzi, miluzi mingi, miluzi mingi. Sasa hivi mtu anakufuata kwa adabu na heshima kwa sababu amekuona hata the way ulivyovaa, umevaa kwa heshima. Na ndio maana tunaona hata Boaz alimuaddress Ruthu kwa heshima kwa sababu alimuona hata alivyokuwa amevaa, alivaa kwa kujiheshimu, kwamba alikuwa ni binti ambaye anajiheshimu. Kwa hiyo vaa mavazi ambayo ni mazuri, ambayo yatakufanya uonekane kwamba wewe unajiheshimu, na pia ni mavazi masafi ambayo yatavutia watu wengine. Usiwe tu unavaa nguo unakuta imechujia jasho, unavaa tu, mimi natafuta ufalme wa unasema natafuta ufalme wa Mungu, mengine yote nitazidishiwa. Ni kweli unatafuta ufalme wa Mungu, lakini just ask yourself, kama ungekuwa ni wewe ndio Boaz anayekusubiria, ungemuona Boaz wako amevaa kama ulivyovaa wewe, je, ungemuaccept? If yes, endelea kuvaa hivyo. If no, you need to change. Okay lovers, you need to change. Lakini pointi ya mwisho, nenda uga. Hapa kwamba watu wengi ambao tuko single tunakaa ndani. Mimi pia nakaa ndani. Ni jambo zuri 100% kwa sababu Mungu hapangiwi sehemu ya kukutana na Boaz wako. Unaelewa? Lakini mimi nazungumzia nenda uga kwamba nenda kanisani. Acha tu kusema kwamba mimi I'm single, I'm just waiting. You're just waiting, lakini inabidi ujijenge, ujifunze kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo nenda kanisani, nenda sehemu nzuri. Kama wewe una uwezo wa kwenda sehemu nzuri, nenda enjoy maisha yako. Kula vitu vizuri ambavyo vitajenga mwili wako, vaa vizuri kama tulivyosema, oga, vaa vizuri, paka mafuta, nenda kanisani, hudhuria ibada za kina mama, hudhuria ibada za kina baba. Kuna wale ambao kama mimi haujabahatika kwenda mahotelini wapi, kama hujabahatika, kuna sehemu ambayo ni hoteli, kanisani ni hoteli tosha ambayo ina serve kila aina ya menu ambayo unaitaka. Kwa hiyo wewe nenda kanisani, usianze tu kwamba okay, kwa sababu amesema nenda uga basi nianze kujipitisha. Kwa sababu kuna hii kitu ambayo imejitokeza ambayo watu wengi wako nayo kwamba ili ukutane na future husband wako ni lazima ufanye nini? Uende hotelini, uende labda sehemu nzuri, fancy places. Hapana. Mungu ana njia zake nyingi tu za kukutanisha na mtu. Mimi na mdogo wangu ambaye amekutana na mtu, mwanaume amemfuata nyumbani kwao, alimkuta anafanya usafi.
Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kukutana na mtu akiwa yuko nyumbani, lakini kama unaona wewe possibility zako nyingi ni kukutana na watu ukiwa huko, basi nenda kanisani. Lakini usiende kwanza sehemu za kujirusha, no, nenda kanisani, utakutana na mtu ambaye ni sahihi kwako. Ruth alienda ugani, alimkuta Boaz, alienda uga, alimkuta Boaz, unaona, na hakujipitisha kwa Boaz, unaona. Kwanza ngoja Boaz anione, kama ni kanisani, ngoja vijana wanione, wajue mimi niko single. No, you don't have to do that. Unaona, you don't have to do that. Kwa sababu Mungu ndiye anajua Boaz wako ni nani, na Boaz ndiye anatakiwa akutafute wewe, si wewe umtafute Boaz. Biblia inasema apataye mke ampata kitu chema. Mithali 18 mstari wa 22 nafikiri. Apataye mke amepata kitu chema. Kwa hiyo wewe fanya mambo yako, endelea, jenga career yako. Kama Mungu amekupa platform, jenga platform yako. Kama Mungu amekupa kazi, fanya kazi yako kwa bidii. Kama Mungu amekupa familia ya kuhudumia, hudumia familia yako kwa bidii zako zote. Lakini usiwe tu mtu wa kusema ngoja niende huku, labda nikienda huku nitamuona, au labda nikienda kule nitamuona. Hapana. Kwa hiyo tumesema point yetu ya kwanza ni oga, watu kuwa smart. Yafurahia maisha ya ujana wako. Biblia inasema kusoma kwenye Timotheo, waraka wa Timotheo nafikiri wa kwanza sura ya 4, inasema mtu yeyote asiudharau ujana wako. Kwa hiyo usijiweke kila sehemu kwamba hey, jamani me I'm single, hey jamani I'm single. Nani ambaye anatafuta mtu wa kudate naye? Jamani, hapana, we don't have to do that. Mwanamke wa adabu huheshimiwa. Mithali 11 mstari wa 16. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke wa adabu utaheshimiwa na utapata tu mwanaume, lakini sio kwamba uende huko au ufanye labda ngoja nifanye hivi, ngoja nifanye. No, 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 we don't have to do that. Ni kujiweka smart, unajua physical, lakini spiritually usisahau kuwa smart. Omba sana sana sana, funga sana, ni muda wako ambao ni mzuri sana kwako. Lakini pia nimesema hivi, spiritually uwe smart, physically kuwa smart, emotionally kuwa smart. Unajua sijasema uwe mkamilifu, nimesema kuwa smart, kwamba uwe unajua vitu vingi ambavyo vitakusaidia, sio uwe mkamilifu. Hakuna mtu ambaye amekamilika, japokuwa Biblia inasema Mungu anajivunia watakatifu waliopo duniani. Ndio, kuna watu ambao ni watakatifu duniani, lakini hakuna, mimi for me I can say kwamba kama unajiona kabisa kwamba wewe sio mkamilifu, you have to learn at a time, unajua. Na Biblia inasema sisi hatujakamilika pia, hivyo hivyo. Kwa hiyo be smart physically, emotionally, spiritually. Oga, vaa vizuri, nenda sehemu nzuri. If you can eat, just go there. Usisubiri labda eti mpaka nikija kupata mume wangu tena na mume wangu. Hapana. Mungu kama amekupa pesa sasa hivi, just do that for yourself. Na nguo sio lazima, nimesema jivike mavazi yako, sio lazima uende kununua kwenye mabotiki makubwa Instagram. Kwanza mimi nimeacha kabisa kwenda huko kabisa, na uzuri sina Instagram. Nenda mtumbani, nenda mwenyewe, maduka mengi tu yapo, botiki zingine zipo, sio lazima ushop online. Kuna botiki zipo nzuri. Kama unaweza kuafford kwenye botiki nenda, kama unaweza kuafford mtumbani nenda, nunua mavazi yako mazuri, unaona, nunua perfume zako nzuri. Nimesema hivi, Malkia Esther alivyokuwa anaenda kukutana na mfalme Asuero, walipewa mafuta ya utakaso, lakini pia walipewa mafuta ya manukato. Hivyo ndio vilikuwa vitu ambavyo ni necessary kupewa. Esther naye alipewa hivyo vitu, unaona. Na sisi pia tunapaswa tuelewe kwamba kuwa na manukato ni jambo zuri. Nukia, paka vitu vizuri, kuwa smart, kuwa msafi, unajua. Hata watu wakikuona wanakuwa yani wanaona kabisa kwamba huyu mtu anajijali. Usisubiri mpaka nikija kuolewa ndo nitakuja kuwa na paka mafuta. Paka mafuta yako mazuri, be smart, be elegant. Kuwa yule mwanamke ambaye hata wewe mwenyewe ungekuwa mwanaume ungetamani kumfuata. Sio kwa sababu tu ni mwombaji sana, lakini hata muonekano wake wa nje unakuvutia. Lakini kwa leo ni hayo tu, ninawapenda sana. Bye.